Kuna mitandao ya udaku ambayo imeposti picha ya Masai Zodomi kama ndo mganga wa Hamisa au vipi, ambaye alikuwa anawasiliana kuhusiana na Diamond na vitu kama zile pale. So tumpigie Masai naye tuone anasemaje. Nini? Hello.
Naam brother.
Habari yako?
Salamu ndugu. Hali vipi?
Ne bana po. Jana wakati nipo Instagram kuna story ambazo zinaendelea kuhusiana na Hamisa Mobeto, sijui Diamond kurogwa na vitu kama hizo. Sijui ushazipata hizo story na wewe?
Ya ni kuna mdau mmoja wa usiku kanipigia simu, ni presenter wa Radio FM Mwanza, akaniambia mbona kuna hizi kama hii hapa inatembea hivi na hivi na hivi, mbona sielewelewi? Nikamwambia hata mimi sielewi, ngoja niangalie kwani ni wapi? Akaniambia ni kitu fulani. Nikaingia kwenye akaunti inaitwa Michambo City. Nikaingia pale na kuta kweli kuna picha yangu moja imeambatishwa na picha ya Hamisa Mobeto pia, ikiwa ile picha nilikuwa nipiga picha na nilikuwa nipiga picha na OK na pili kwa ajili ya cover ya nyimbo yetu ya Mganga. Ni muda mrefu sana mpaka nimesahau hata sahau. Kwa hiyo nikashangaa kuona ile picha iko pale chini, ile picha ambayo iko pale chini kuliko na OK kama ilivyokuwa.
Yep.
Alafu kuna tena kuna picha ambayo ipo picha ya Hamisa Mobeto akiwa na mamake Hamisa Mobeto na hizi, alafu pembeni yake mimi familia yetu iko kwa pembeni, ila zile picha ambazo ziko pembeni upande wa kushoto zina kama zinacheza hivi, alafu kuna sauti zimemezeshwa mle kama yani kuna majibizano kati ya mganga na Hamisa Mobeto, si mamake, sijajua ni nani kati yao, maana mle ni sauti nilikuwa nasikia. Kwa hiyo nikaplay, nikasikiliza, nikaangalia maelezo pale. Kikubwa kwanza niliumia sana kwa sababu sijawahi kumfahamu Hamisa Mobeto, ndio ni naye hata akiona mwenyewe anifahamu kabisa. Yaani ni vitu ambavyo niliona kwa kigeni mpaka nikapata kizunguzungu, nikamwambia tu mpango usiku kwa kama saa 2 na nusu, ndio kuna kitu kimetokea, sijui nimeingiaje, sielewa hapa, yaani sikizana. Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri hiyo mimi niliona kwa kifupi kwamba nilikuta katika mazingira hayo.
Oh, kwa hiyo zile picha ni za kwako lakini wewe sio mganga yule ambaye anazungumzwa mle ndani.
Mimi sijawahi kwanza kuhusika na masuala ya uganga, sijawahi kufanya hizo issue. Kwa hiyo ile cover tulikuwa tumepiga na OK kama ni cover ya nyimbo yetu ambayo ilikuwa inahusiana na mganga, tulikuwa tumeimba kwenye nyimbo fulani na inahusiana na mambo ya uganga, lakini sio kama mimi mganga wa jadi, hapana. Na hiyo nyimbo tulishafanya kwa producer anaitwa Super kwa Kongwe katika Super Record pale. Ni muda mrefu sana, nafikiri mpaka nimesahau. Kwa hiyo hili swala pia nimemhusisha hata OK, nikamwelekeza, akawa anashangaa imekujaje hapo, ilikuwa hivi mwangu, mbona sasa mimi mwenyewe sielewi, na wakati mwingine Tanzania pale sababu nimepata kizunguzungu, maana ilibidi nipigie kwanza afisa utamaduni, nipigie afisa utamaduni wa halmashauri ya mji wa Makambako Mheshimiwa Mato, akanipa maelekezo pia. Nikampigia afisa utamaduni wa mkoa Mheshimiwa Sanga pale mkoani, akaniambia ngoja nikupe namba ya TCRA, nikawapigia TCRA pia, nikapata maelekezo pale, akaniambia nenda kituo cha polisi waripoti. Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu nimetoka kituo cha polisi kuripoti kwa ajili ya swala hili, na bado wanaendelea kulishika.
Oh, kwa hiyo umeshafikisha sehemu za sheria kumbe.
Ya, unajua hili swala sio la kawaida, unajua mimi ninavyochukulia au msikilizaji yoyote anavyosikia sasa hivi au anavyochukulia, hata akachukulia kitu cha kawaida sana, lakini huwezi jua. Unajua na masuala ya familia, unajua masuala ya ushirikina, masuala ya kurogana na nini kama hizo. Nimefuatilia hata Diamond jinsi alivyokuwa anaongelea hili swala, inaonekana yuko serious sana, umeona. Kwa hiyo ni swala ambalo nimeona si vyema mimi nikabaki kimya wakati ni swala zito na familia, na inawezekana pengine la kupoteza hata uhai wa mtu. Unajua kuna vitu kama hivyo vinaendelea kufanyika, huwezi jua. Nikasema ngoja niende vyombo vya kisheria angalau mwenyewe nikapate kinga pale.
E bana poa Masai, mimi nitaka nijue kuhusiana na hili swala la uganga na vitu kama hizo. Nashukuru kwa simu yako, kama vipi tunashukuru sana mwanangu.
Mimi nashukuru kwa hilo ndugu yangu, lakini naomba naambie ndugu zangu wote, wadau wote waliosikiza FM muda huu hapa wajitahidi kutumia mitandao ya kijamii vizuri, sio vinginevyo, kwa sababu sasa hivi unajua kumekuwa kuna utapeli mwingi, kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti kule.
Masai ameamua kutoa tamko kupitia mitandao ya kijamii. Ameandika, habari ndugu zangu, hizo picha zinazosambaa mitandaoni zikinihusisha mimi kama mganga wa jadi ninayeshirikiana na bidada Hamisa Mobeto kumuangia mwanamuziki nguli hapa nchini Diamond Platnumz sio za kweli. Simfahamu Hamisa Mobeto, naye anifahamu pia. Mimi ni mwanasanaa wa muziki wa Bongo Flava na sio mganga wa jadi, na wala sijawahi kuwa mganga wa jadi. Hiyo picha niliwahi kupiga Na msanii mwenzangu hapa Makambako anayeitwa OPK kwa ajili ya cover ya wimbo wetu uliokuwa unaitwa Mganga, na wimbo huo ulifanyika katika studio za Super Records na producer Super Mwasongwe hapa hapa mjini Makambako, Njombe, Tanzania. Naomba wadau na wapenzi wa muziki wangu muamini hilo na si vinginevyo, cause watu hawana kazi za kufanya, wanakesha kuwachafua watu mitandaoni pasi na kosa lolote. Ushauri wangu, tumieni vizuri mitandao ya kijamii, sio kupoteza muda kuwaibia watu na kuwarubuni kwa maslahi binafsi. Muhusika wa akaunti ya Michambo City na mtafuta ili atoe ufafanuzi suala hilo. By Masai Izodomi, East Africa musician from Makambako, Njombe, Tanzania.